Ebana, pombe za asubuhi zimeonekana kwenda vibaya kwa Harmonize, na hii ni mara baada ya kushusha jumbe refu tofauti tofauti kwenye Insta story yake akizungumza yale ya Kajala. Tunafahamu alisema akilewa atazungumza ukweli, na leo asubuhi aliamka na ujumbe kwenye Insta story yake kwamba anazichukia sana pombe za asubuhi. Mara baada ya hapo Harmonize alikuja na ujumbe mrefu sana kwenye Insta story yake akiyazungumza yale ya Kajala. Nitamnukuu Konde Boy hapa, anasema tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka. Acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kutana na bango la take me back tena, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfuatafuata binti tu, reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South Africa USD 40 kwa siku, fyoko fyoko. Jiulize, mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kuachia gari ungeuza nini ufuate biashara ya Chupi SA? Huko South eti chizi chizi ndio kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko, nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia, chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kumfuata. Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa boss Jembe kwamba sijamshtakia chochote so hawezi niuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na ticket uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Unabisha, jibu neno moja nikufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. So huu ni ujumbe wa Harmonize kwenda kwa Kajala, na amezungumza namna ambavyo amekuwa akimsaidia kwa namna ya kipekee. Jana pia kwenye press tulishuhudia Kajala akisema kwamba ni kweli Harmonize alimsaidia baba yake na mengine mengi. So huenda hiki ambacho kinaongelewa hapa sio pombe tu, ikawa ni kuna ukweli pia ndani yake. Tutafanya jitihada za kumtafuta pia Kajala aweze kuzungumza na kuweka wazi hiki ambacho Harmonize anakizungumza hapa kina ukweli kiasi gani. Mpaka hapa uko upande wa nani? Jana tuliyasikia ya Kajala kwa upande wake, na haya ni mengine mengi kutoka kwa Harmonize. Na mimi nitaendelea kupost na mimi nitaendelea kuwa update kila ambapo nitakuwa nikipokea notification kutoka kwenye Insta story ya Harmonize. Tuandikie kwenye uwanja wa comment hapo.